Kama tulivyosikia kwamba yawezekana kwamba katika watu wale ambao wanatakiwa watoe zaka, kuna watu wengine ambao mtu inafikia mpaka mtu apewe zaka mpaka mtu anazima simu yake, au sivyo Hamisi? Yaani mtu anazima simu yake kwa maana kwamba ana madeni, anazima simu, akitafuta hapatikani. Sasa inshallah maswali yatakuwa 11 inshallah. Kuna Muislamu amejitokeza ameleta kanzu 11, kanzu 11 baada ya kujua kwamba Ijumaa hii tutatoa somo la zaka. Kwa hiyo akasema Waislamu, mimi naomba yatoke maswali 11, kila atakayepata basi huu ni mwezi wa Ramadhani tutampa hata kanzu moja. Na hii tunafungua mlango huu uwe wazi kwa yeyote ambaye anataka kuleta zawadi zake. Inshallah Ijumaa inayokuja tutajua kama alivyosema shekhe, yule swahaba aliyomuingilia mke wake. Sasa uondoke vizuri, sio useme bwana sunna kumuingilia mke mchana wa Ramadhani. Shekhe kasema utakuja kujua amepewa faini gani. Sijui tunaelewana eh? Maana sio shehe akakuelewa vibaya bwana. Bwana umeme ndo umeenda tena. Sisi tunaelewana tukufu Waislamu. Sasa kuna maswali 11 ningemwachia shekhe, lakini kabla ya hapo shekhe, mimi na maswali yangu na mimi ninayo. Sasa sio tunatazamana tu alafu maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu Waislamu, kama ambavyo katibu ametangulia kuwafahamisha, nami nikawazindua kidogo katika hotuba yangu kuhusiana na hilo. Moja katika wapenzi wa veterinari ambaye wala sio mkazi wa Temeke, maeneo ya Kariakoo mbali kote na foleni, anatoka huko anakuja kuswali katika msikiti huu sala zote za Ijumaa pengine na tarawih. Katika kushauriana naye ikaonekana kuwa zitaletwa kanzu 11, alafu tuulize maswali ndani ya khutba ili tujue kina nani ambao saumu ilikuwa kali na kina nani ambao saumu haikuwa kali, na kila atakayejibu maswali hayo hayo yaliyosikika juu ya mimbar atapata kanzu. Na hili ni jambo la kuiga kwa sababu hatukuwa na kawaida kama hiyo. Nyinyi watu wa veterinari mnasemaje? Tuna kawaida hiyo, kila Ijumaa tunafanya hivyo. Manake isije ikawa nongwa bure. Msikiti wenyewe ndio hivyo, kama mnavyojua, unaangaliwa vibaya, haufai kuswalia Ijumaa, si msikiti kamili. Na sasa hivi atakuja kusema bwana, nendeni zaka panagauliwa pale. Kumbe sio bwana, muumini miongoni mwa waumini. Hata wewe kama Ijumaa ijayo utakuwa una pendekezo lako, unataka kuleta mifuko 10 ya tende, atakaipata tunampa. Changamoto katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio namna ya kujua, ili watu wasilale kwenye khutba waweze kufuatilia. Ningelipenda kukwambieni kuanzia Ijumaa ijayo, panapo uhai, kila khutba itakapokamilika kutakuwa na darasa fupi juu ya masala ya Ramadhani, na insha Allah nanyi mtaruhusiwa kuuliza maswali mbalimbali, na tutajaribu kumuomba na kumshawishi Abdul Qadir kuanzia Ijumaa ijayo awepo na sisi hapa, hata kama atakuwa hana khutba, ili aje kusikiliza maswali yenu yanayotaalaq na Ramadhani kwa ujumla, mambo yote ya sheria ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu Ijumaa zingine watu wakishaswali wanakimbia. Wanakimbilia wapi? Wanakimbilia wapi shehe wangu? Kwenda kula eh? Sasa hivi kukimbilia hakuna. Kama ni maofisi muda ule ule saa 8 saa ngapi utarudi ofisini kwako. Kwa hiyo muda usiozidi nusu saa kuanzia Ijumaa ijayo mpaka Ramadhani itakwisha, tutakuwa tuna changamoto ya maswali, mtauliza na sisi tutauliza maswali, ili mradi tu kwamba watu wawe makini na sheria za dini zao kiasi fulani. Kama yuko yoyote, pesa hatutaki jamani, pesa ni fitna. Narudia tena, pesa hatutaki. Maana sije mtu akamshinda kwanza akapewa 50,000, ukitoka hapa hivi haikuwa laki ile Kishki hajachikichia ile, tukaja kudhaniana bure. Maana ndo fitna yenyewe ipo kwenye pesa. Sasa mnajua tunaomba vitu kama wapo wamwige huyu msemaji anasema, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni nao ikiwa mmeshindwa kuwa kama wao. Hakika siku zote kujifananisha na mwema ni kufaulu kunakotosha. Maswali nafikiri yameandaliwa, si ndio bwana Masawe? Atakayekuwa tayari kujibu swali atakuja hapa asikike, aonekane, na sijui jukumu la kugawa.
Mimi nampa jukumu la kugawa Khalid na Zaki, vijana wa msikiti wa veterinari. Ukipata takbir, anakuja anapokea kwenu nyinyi hapo huo mzigo wa kanzu. Tuko pamoja jamani eh? Sheikh Masawe, naomba usimamie zoezi, uulize maswali haya mepesi kama ambavyo khutba ilivyojieleza. Uleteni kabisa hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, mimi narudi tena maswali. Maana ukisema maswali sio maswali, tuna majibu. Sasa swali la kwanza kwa yule aliyekuwa yuko hadhir na hutuba, bimaana hakulala, ni jepesi tu. Ni nini maana ya zaka kilugha na kisheria? Mimi nitasoma swali, kwa hiyo shekhe atasema huyu kapata au hakupata. Si tunaelewana vizuri eh? Yaani yeye ndo anasaisha. Nini kidole juu? Nini maana ya zaka kilugha na kisheria? Shekhe, kuna mtu kule. Njoo mbele basi. Maki yule ndo kaanza kunyosha. Fanya haraka haraka jamani, tupeni njia hapo haraka haraka tuokoe muda. Zaka kilugha na kisheria. Ukija hapa unataja jina lako. Maana sio hata jina ukakosea. Na.
Assalamu alaikum. Mimi jina
Shika tu.
naitwa Othman Juma Kachibo. Amma zaka lughatan annumuwa wa ziyada, wa amma istilaha az-zaka huwa malu alladhi yukhraju. Wallahi mimi kidogo hapo nimesahau,
Ananiomba chata. Anataka chabo. Unasema? Shika hiyo wewe. Sijakusikia vizuri, nikusaidie.
ngoja nafikiria kidogo. Amma zaka lughatan annumu wa ziyada, wa amma istilahan, istilaha kidogo imenitoka jamani.
Kwa Kiswahili je?
Kiswahili eleza.
Yaani kisheria zaka ni mali ambayo inatolewa kwa ajili, kidogo nimesahau.
Waislamu nasema tuikate kanzu nusu. Ajibu kilugha. Sheikh, naomba ukae hapa hapa, inawezekana kabisa asipatikane mtu akujibu. Wewe kaa nusu yako ikakupatia kanzu.
Kaa karibu. Kaa karibu.
Akija mtu akashakuua tena.
Kaa hapo pembeni. Mwingine huyo hapo bwana. Haya. Njoo bwana. Naona mikono mwanzo ilikuwa mingi, sasa hivi mikono yote watu wameificha. Habari ndio hiyo bwana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuendelee. Alaykum salaam.
Jina langu naitwa Ashraf Omari. Ama zaka kilugha anumua wa ziada. Ama shar'a haqqun wajibun fi malin, haqqun wajibun fi mali khassa litaifatin makhsusatin. Au nikisherehesha zaidi kwa Kiswahili, kiistilah zaka ni fungu maalumu linalotolewa kwa watu mahsusi kwa ajili ya kujikurubisha mno kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Takbir. Takbir.
Allah.
Mashaallah. Mimi siku zote nasema tuna wasomi humu.
Naam.
Sisi wengine wasemaji, lakini kuna wasomi jamani, tusikilize hapo jamani.
Naam.
Na mnapotuona tunatereza tunakosea jamani, tuambieni.
Ya.
Baada ya khutba nishikie mkono tu peke yangu, usiniambie mbele ya watu, utaniumbua.
Naam. Naam.
Makanzu katibu, hatujajua kila mtu kipimo chake. Ikiwa kipimo chake alhamdulillah, kimekuzidi mpe baba, kimepungua mpe mdogo wako.
Simama hapo. Toa hiyo kanzu, toa hiyo. Simama hapo. Zaki simama hapo. Anatosha wewe. Basi anapita pampe mkono shekhe, unachukua zawadi yako. Naam, Waislamu kama mlivyosikia amejibu vizuri kabisa kwa wale ambao wanapata lugha ya Mtume live, lugha ya Mtume live, basi wamempata vizuri kabisa na huyu anaondoka na zawadi yake bila kutoa jasho.
Barakallahu fik.
Hilo ndio swali la kwanza. Habari ndio hiyo. Swali la pili, Bwana, zaka imefaradhishwa wakati gani? Bwana wewe. Bwana njoo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ramadhani Ibn Yusuf. Jibu ni kwamba zaka imefaradhishwa mwaka wa pili baada ya Mtume kufanya hijra kutoka Maka kwenda Madina.
Imefaradhishwa na faradhi nyingine ipi?
Asiyam.
Takbir.
Allah. Sasa Rama, mbona unatetemeka? Unachoma sindano hapa? Huyo amepata, anachukua kanzu. Mazinge upo? Swali la tatu linakuja. Zaka, mbona ili rahisi?
Hebu tuone.
Rahisi sana, tuliruke bwana. Jamani, hili la tatu kidogo rahisi. Sasa mimi nalitoa hili bwana, lile nilokupa naliweka la tatu, alafu lile la tatu nalikata. Sasa hili ndo nilotoa mimi, sikiliza vizuri. Wasimamizi katika zaka ni miongoni, swali hili nimetoa mie, ni miongoni mwa watu wanaostahiki kupewa zaka, tunakubaliana? Wala amilina alaiha, si ndio Sheikh? Sasa hawa wasimamizi Sheikh alitaja hapa wako wa aina ngapi? Na ni nani na nani? Yaani so nyosha kidole tu, wako wa aina ngapi na utaje hao wasimamizi? Sheikh, chagua kidole. Kimchagua kidole kipi?
Huyu hapa, huyu mtoto huyu.
Simama. Huyu anaitwa Adnan bwana. Si ndio au?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Msalam.
Wasimamizi wa zaka wapo aina moja.
Haya bwana, kaa kwanza. Haya, mwingine? Simama. Swali mmelielewa jamani? Msinyoshe vidole tu, ili swali la mtego. Haya.
Assalamu alaikum.
Msalam.
Yahya anaitwa kwa jina bin Salim. Wasimamizi wa zaka wapo aina tatu: wakusanyaji wa zaka kutoka kwa watu ambao wanahitajika kutoa zaka, na wahifadhiji wa zaka zenyewe, na wa mwisho ni wasambazaji wa zaka.
Naam. Naam.
Takbir.
Takbir. Huyu alipokuja mimi naona kama yule yo yo, au sio? Anaonekana tu yo yo, mambo mikwanja, au sio? Sasa Waislamu, lakini ndo anakula zawadi yo yo. Anaondoka nayo. Naam. Huyo kajibu bwana. Hilo limeshajibiwa. Taja sharti tano za kukubalika kwa zaka. Taja sharti tano za kukubalika kwa nini? Kwa zaka. Yule ambaye amejibu jamani, sio unanyosha tena mikono, hatuna kanzu 21 eh? Tuna 11 tu. Nani? Yupi? Haya, nani jina lake? Huyu hapa mwenye t-shirt.
Huku katikati vipi, kumwisho vipi?
Ya, simama.
Naona upande mmoja tunashinda. Wewe unakujibu. Ngoja toke.
Taja sharti tano za kukubalika kwa zaka. Sharti tano. Haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Kwa jina naitwa Taqdir Shaaban.
Mashaallah.
Sharti ya kwanza alhurriya, aidha kwa Kiswahili awe huru.
Naam.
Sharti ya pili awe Muislamu.
Naam.
Sharti ya tatu awe amemiliki kiwango.
Naam.
Sharti ya nne mali ambayo inahitajika kutoa zaka asiwe amechangia na mtu yoyote. Ama sharti ya tano mali yenyewe iwe imepitwa na mwaka.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Hii swali zito jamani. Mashaallah, mashaallah. Hapo vijana wa Haramaini nini hao?
Mashaallah.
Al-Furqan.
Al-Furqan hao.
Ndo maana kumbe. Yaani hiyo Kiswahili unasema wale wale. Au tuweke sharti kidogo, lakini haiverezi. Hayo Islam.
Nini hikma ya zaka? Hikma ya zaka. Ili wote mlilala. Naam. Kuna mkono kule. Haya, njoo Sheikh. Hikma ya zaka, maana wengine wanazima simu. Kumbe wanadaiwa bwana. Njoo. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Salum Musa. Hikma ya utoaji wa zaka ni kusafisha mali ya tajiri,
Hebu hikma ziko nyingi, hii moja hapo, ongeza kama mbili, fanya kama tatu. Moja hapo kuitakasa ile nafsi na ni mali, alafu
kuitakasa nafsi ya mtoaji, kutoa, kuweka usawa baina ya maskini na tajiri.
ya mwisho tumpe jamani, maana mimi ndio maana mimi ndio nimemuongezea hivi. Moja katika lengo zake ni kufanyaje Shablai? Kutakasa ile mali na kuondoa chuki baina ya matajiri na maskini.
Nafsi. Naam. Naam.
Ihsanun ila ibadillah. Yuko na ya tatu.
Utanipa kanzu?
Ziko nyingi hikma zake ndugu zangu, ni kutakasa nafsi, ni kuweka usawa baina ya Waislamu matajiri na maskini, na wengine wanasema na kuwepo, yani ni kutekeleza vile vile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Apewe kijana jamani.
Takbir. Allah. Moja kwa moja tu. Utatumia. Anakabidhiwa zawadi yake pale na Sheikh Khalid maarufu anaitwa Khalid bin Walid. Haya, swali la sita sasa au la tano, tutajua kwa idadi ya kanzu. Nini tofauti ya maskini na fakiri? Tofauti ya maskini na fakiri ni nini? Unaposikia huyu maskini, huyu fakiri, tofauti yake ni nini? Pande huu jamani, haya.
Kocha.
Kocha. Haya. Tutajua mpira leo na zaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Amri Musa Mtulia, maarufu Kocha.
Maarufu kocha. Naam.
Tofauti ya fakiri na maskini, fakiri ni yule mtu ambaye hana hata uwezo wa kujua leo siku leo atakula nini, na maskini ni yule mtu ambaye anaweza kumiliki kidogo hata hela ya asubuhi ukawa nawe, na tuseme kumiliki kama kitu ni 200,000, 500,000 hadi 800,000. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Takbir! Sio takbir ya kupata. Bwana huyu kocha wa mpira. Chukua position baba. 200,000 tena huyu maskini kwa siku moja. Huyu kiboko. Naam, mwingine nani yupi? Simama. Simama baba. Maana mimi sika 200,000. Hii shughuli huyu tajiri kabisa anatakiwa naye atoe huyu. Huyo ndo kocha. Naam.
Assalamu alaikum.
Sawa.
Jina langu naitwa Abdallah Liundi. Fakiri ni yule ambaye hana kabisa, na maskini ni yule ambaye anaweza kala asubuhi, mchana asile.
Bado bwana. Naambiwa bado.
Ishara ya vidole maana kwamba hayapatia, si ndio? Ingepatia msingi nyanyua vidole. Hebu endelea kupeleka huku tena tuangalie huku.
Upande huu.
Au katikati. Hapa katikati ya Shabilai.
Awe chagua, huyo kanyanyuka mwenyewe. Mimi hapa mimi simwangalii mtu jamani. Sio nakujua shaukani, hamna hiyo. Hapa zaka tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Isa ibn Muhammad Nachuli. Maskini na fakiri. Fakiri ni yule mtu ambaye, fakiri ni mtu ambaye anapata nusu au chini ya nusu, unaona.
Naam.
Na maskini ni mtu ambaye anapata nusu au zaidi ya nusu, lakini Akimtoshelezi vile vile katika mahitaji yake.
Takbir.
Takbir! Allahu akbar. Yaani huyu kumbe anajua lakini aliuliza nini vile? Mkwara tu. Haya jamani. Swali linalofuata, taja watu 8 wanaostahiki kupewa zaka. Watu 8 wanaostahiki kupewa zaka. Yaani kanzu zikiisha maana na maswali yameisha, wala hahitaji degree. Au sio? Kwani hahitaji kwenda shule hii jamani?
Hebu watu wa nje wasema nje.
Kanzu zikiisha maswali yameisha. Nje haya baba. Tutajuaje kama uko na sie? Haya wa nje jamani, kweli. Uadilifu. Naomba basi mpishe haraka haraka jamani. Watu 8. Baba
Almaarufu Hussein Kunta Kinte.
Yupo.
Yuko kijana veterinary anaitwa almaarufu Hussein Kunta Kinte.
Namuomba ajibu hapo.
Naomba na yeye baada ya kutoka huyo aje mbele ajibu maswali hapa.
Inshallah. Taja watu 8 wanaostahiki kupewa zaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Msalama.
Kwa jina naitwa Hussein Ramadhani.
Hussein Ramadhan, naam.
Ama watu nane wanaostahiki kupewa zaka ni maskini, mafukara,
Wapangilie kama Mungu alivyowapangilia.
Wapangilie.
Mungu hajaanza na maskini.
Wapangilie yani.
Jamani, Mungu kaanza na maskini?
mafukara,
Pangilia kama Mungu alivyowapangilia.
Haya. Haya anza.
mafukara, maskini, walioharibikiwa na njia.
Usimamizi umeruka babangu. Yaani hapa leo ukiambiwa taja nguzo tano za Uislamu unasemaje? Shahada, sala na nini?
Zaka.
Zaka, funga, hija, si ndio? Huwezi kuruka ruka.
Unaweza kuanza hija wakati hujasilimu wewe. Anza hija wakati hujasilimu.
Shehe, pole sana bwana.
Nje tena.
Mpe mwenye kilemba kama changu, mwenye kilemba kama changu.
Jamani, yupo. Haya, haya Sheikh. Haya njoo. Njoo ndugu yangu. Bwana huyu jamaa tumemweka pending ujue.
Yuko wapi?
Huyu. Tumemweka pozi huyu. Alafu ananigusa gusa sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Kwa jina naitwa Ramia Hashim.
Mashaallah. Naam.
Watu wanane wanaostahili kupewa zaka.
Naam. Sikilizeni mufti jamani, acheni fujo. Hivyo vitu vya kiutu uzima hivyo. Ehe.
Kwanza kabisa
Naam. Number 1.
ni mafukara,
Naam.
na pili maskini,
Naam.
na tatu wasimamizi,
Naam.
nne watu waliosilimu kutoka katika dini zingine kuingia katika dini ya Kiislamu,
Naam.
na tano ni kumgomboa mtumwa,
Allah Allah.
Naam.
na sita ni kumlipia mtu deni,
Naam, mwenye madeni.
na saba ni fi sabilillah,
Naam.
na nane ni kumsaidia msafiri aliyeharibikiwa.
Takbir!
Allah.
Takbir!
Allahu Akbar.
Ima kweli kilemba chekundu hajakivaa bure.
Bure. Kwani jamani mimi namuongeza moja.
Allah, mashallah. Mimi naomba nitoe ufafanuzi juu ya kijana huyu.
Naam.
Huyu kijana kama mlivyomsikia jina lake, mwenyeji wa Kondoa vijijini huko, anaishi Temeke hii, amefikia kwa Muislamu mmoja, hana udugu naye. Baada ya kusema tunataka kusoma, na huku vijijini ilmu hamna, nataka niende Dar es Salaam nikasome. Basi Muislamu yule akamchukua kama mwanaye, anaishi naye vizuri. Mungu amlipe kila la kheri Muislamu yule, na kweli anaonyesha anataka kusoma. Na hivi tunavyozungumza ameshajiunga na darasa zangu pale Al-Hikma katika taasisi yetu, na wallahi sikuamini kwa kuwa katoka kijijini juzi, Kanga kama angeweza kuzipangilia hizi nane kiasi hicho, wewe mjini mwenyewe hapa ingelikuwa shughuli.
Shehe, maana mimi nitaka nimuulize we khatibu wa msikiti gani? Maana wewe shehe. Maana wala gharimina. Unaona yeye? Kishehe shehe. Ah, twende bwana. Ile ya kimufti kabisa. Nyinyi wenyewe mmetulia. Bwana ndo huko Singida Kondoa. Habari ndo hiyo. So nakaa tunaangalia. Hilo limekwisha. Haya. Zimebaki nne. Shehe usipate tabu. Yaani kanzu zikiisha maswali yameisha. Ngamia wakifikia wangapi utolewa zaka? Na wanatoa nini? So unanyosha tu. Haya, shehe chagua. Huyu eh? Au umebatisha? Eh? Umesahau? Haya, haya.
Ngamia wakifikia 40.
Ah. Jamani tutulie, tutulie. Haya, njoo shehe, ushakuja kabisa huyo. Angalia kamera jamani.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngamia wakifikia watano watoto ya zaka na atatoa mbuzi
Ha?
wakifikia watano.
Anasema ngamia wakifikia watano, basi baada ya mwaka mmoja anatakiwa watolewe mbuzi mmoja. Kapata au kupata? Takbir.
Haya. Sikiliza swali. Kumbe maswali marahisi eh? Haya, ng'ombe wakifikia wangapi utolewa zaka na kinachotolewa ni nini? A, B. Mbuzi wakifikia wangapi utolewa zaka na kinachotolewa ni nini? Habari ndio hiyo. Majapa upo?
Shaukani. Shaukani.
Shaukani upo? Ukifeli inshallah tunaye mkuu wa shule hapa. Naona ananyosha nyosha kidole. Ah, hujanyosha? Kumbe unawapaga wanafunzi tu maswali. Utatainiwa na wewe leo hapa.
Nielekeze kidogo.
Eh?
Ngoja nilipe.
Nikusaidie kujibu?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Naam, salam.
Kwa jina naitwa Ibrahim Shaaban.
Naam, Abu Shaukan.
Ng'ombe wanatakiwa wakifika 30
Naam.
wakapinduka ndani ya mwaka unaotolea mbuzi mmoja.
Kinachotolewa kachemsha, si ndio? Shehe bado una chance bado. Hebu tule tena.
Bado una chance. Hebu rudia.
Kinachotolewa hapo ni kondoo mmoja.
Akae Akae huyu jamaa eh?
Ah, wewe ndio umeua. Umechemka.
Haya bwana, alikuwa amelala. Unajua alikuwa amelala kwenye football.
Ana jamani. Unajua ngoja kwanza utajibu basi. Sasa Mazinge si uje huku?
Ustazi mmoja. Ustazi mmoja huyu hapa.
Mazinge anakuja kwanza Mazinge. Haya, Mazinge jamani, kuna
Jamani, ukisikia Mazinge veterinary nao na Mazinge wao.
wa msikiti huu.
Bahati nzuri Mazinge wetu sisi kashiba kuliko Mazinge original, sawa eh?
Yaani mnene manake eh? Haya, huku.
Baki mnene na mwili.
Salamu alaikum. Uliza hilo swali. Uliza swali.
Mpe huyo. Haya.
We tulia.
Yaani ng'ombe wakifikia wangapi hutolewa zaka na nini kinachotolewa, na mbuzi wakifikia wangapi hutolewa zaka na nini kinachotolewa?
Ng'ombe akifikia 30 wakipindukia mwaka hutolewa ndama mmoja, na mbuzi wakifikia 40 hutolewa mbuzi mmoja.
Sawa. Takbiri.
Allahu akbar. Naam.
Kweli Mazinge wa veterinary hajatuumbua.
Waislamu katika kupima utoaji wa zaka tunapima kwa fedha na dhahabu. Tunakubaliana? Ambapo dhahabu itapimwa gramu 85. Sawa? Ili utolewe nini? Zaka. Tunakubaliana vizuri?
Eh? Sasa swali linakuja. Eh? Aha. Amri ya zaka imetolewa mara ngapi katika Qurani? Eh? Swali si hili nimesema. Mimi yale nimetoa maelezo tu mengine. Amri ya zaka imetolewa mara ngapi katika Qurani? Ashe, chagua bwana. Mimi sitaki kuchagua. Upande huu sio.
Yule kijana mdogo yule, unaweza kujibu wewe? Hebu njoo. Yaani ndani ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu ameamrisha mara ngapi kutoa zaka?
82.
Ongea, ongea kwa jina lako.
Sio jina lako.
82.
Jina lako nani? Jina lako 82.
Saleh Ramadhani.
Eh?
Saleh Ramadhani.
Jina lako Saleh Ramadhani, una miaka mingapi?
Na miaka 13.
Unasoma darasa la ngapi?
Na 7.
Umefikia wapi kwenye Qur'ani? Uko sura gani?
Alamu.
Alhamdu. Haya bwana, ehe. Mara ngapi Mwenyezi Mungu ameamrisha?
82.
82 kapatia eh? Au kakosa?
Wamesahau wenyewe wamesahau.
Eh? Tumesema ndani ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu ametaja katika mawadhi fi 82 mawdhi'an, sehemu 82 kapatia.
Ah. Kapata. Yaani kimya chenu kinaonyesha kwamba nyinyi mngekosa. Lakini huyu kashinda. Eh.
Haya, babake tunamwomba msomeshe Qur'ani jamani, darasa la 7 alhamdu, aibu hiyo. Na naomba mzee uzingatie Qur'ani muhimu sana kuliko kila kitu.
Moja moja. Uliza wewe Sheikh. Kwa kusema Hamza Muhammad, عندك سؤال? Nimemuuliza babake na Kishki hapa una swali, lakini nimetumia lugha ya Mtume. Una swali la kuuliza?
Mimi swali langu lina A na B na C. Sawa jamani eh? Nani anaweza akanitajia aya iliyomwamrisha Mtume akaisoma kwa Kiarabu japo si yote, iliyosema nenda Muhammadi au nenda Muhammad kachukue zaka kutokana na wao, na ipo katika sura gani?
Sheikh, huyu jamaa ananyosha sana saa nyingi.
Je, njoo. Hiyo ni A.
Mhm.
B inasema sahaba gani aliyeapa kiapo kizito ya kuwa nitampiga vita kila atakayefarakanisha baina ya zaka na sala? Hii ni B. Sawa. Na C inasema sahaba gani aliyesema aya tatu zimefuatana pamoja au aya mbili zimefuatana pamoja, haitokubaliwa moja bila ya mwenzake. Masahaba kwa wawili hawa na kauli ziko mbili tofauti. Nimeeleweka lakini eh? Hebu tuambie Sheikh, aya iliyoamrisha
Swali yote moja.
Bwana, msimamo wako ndo ule ule wa kujibu au umegairi?
kwenda kuchukua zaka.
Kama nidhani swali moja, lakini kwa yote matatu na majibu.
Kagairi.
Basi tutajie hiyo aya na sahaba aliyeapa kwamba atampiga vita kila atakayeachanisha baina zaka na sala.
Ushanyosha mwanzo. Naam. Mwenzetu kagairi. Ah, hebu njoo bwana. Ngoja huyu yuko anakuja. Yo mwingine huyu. Eh. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam.
Naitwa Mubaraka Ahmad. Aya ambalo ya Mtume Muhammad ile alioambiwa ni wama khudhu ma atakum, ipo katika Suratu Tauba.
Bwana. Hii aya imeshuka wapi? Maana kwenye Qur'ani hamna hiyo.
Kajibu nusu, kajibu nusu, ina maana hajapatia. Aje mwingine.
Afu khudhu ma atakum. Hii hamna kwenye Qur'ani.
Je, mwenye kiremba kule?
Haya jamani.
Naona mashallah wenye viremba huwa hawakosei shabaha.
Swali kurudia shehe.
Hebu nitajie aya Iliyoteremka ikamwamrisha Mtume aende akachukue zaka kwa wahusika, kwa lafdhi yake kwa Kiarabu, na iko katika sura gani?
Anaweza kagairi wakati anakuja.
A ndiyo hiyo. B, unitajie sahaba aliyeapa ya kuwa atawapiga vita kila atakayeachanisha baina zaka na sala.
Haya, tumeweka mawili tu. Haya, A na B.
Aya iko katika surati Tauba, inasema khudhu min amwalikum sadaqa, khudhu min amwali, khudhu min amwalikum,
Naam. Khudh, nafikiri ni hebu tena Sheikh, chance ya mwisho.
khudhu min amwalihim sadaqa,
Umeongeza wao tu, hebu toa wao.
khudhu min amwali,
Ukisema khudhu maana chukueni, wakati
khudh min amwalihim sadaqa.
khudh min amwalihim sadaqa, chukua we Muhammad katika mali zao nini? Zaka. Sura ngapi?
Sura ya 9.
So hiyo A ni ameenda vizuri. B, sahaba aliyeapa kwamba nitawapiga vita watakaoachanisha baina zaka na sala.
Abubakar.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir tena.
Allahu akbar.
Apate jamani, wenye viremba tunasema huwa hawakosei.
Jamani, inshallah.
Basi imekwisha. Naomba jamani tusiondoke, tunataka tuseme kitu, haipendezi. Yaani kisuna inapendeza imamu akiondoka na nyinyi muondoke. Na Mtume anasema atakayekaa msikitini mpaka imamu wake kaondoka anasamehewa makosa. Na imamu kwa leo ndo mimi, si ndio? Kwa leo lakini maana siku zote yuko hapa Sheikh Abedi. Waislamu, kama ambavyo nimekwambieni, kwanza raha sio raha. Wallahi ni raha kubwa ndani ya mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani, mambo yanahusiana na mwezi wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu amlipe huyu kijana pamoja na familia yake na wabariki kwa kuleta changamoto kama hiyo, na kama kuna wengine tunawakaribisha kwa ajili ya kuleta changamoto zaidi na zaidi Ijumaa zinazokuja. Na nimetangaza ya kuwa tutapokea kila kitu, lakini pesa hatutopokea.